Nataka nikuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo sasa hivi viongozi wa muungano wa upinzani wamekuwa wakihutubu kwa muda sasa kuhusiana na masuala yanayozunguka siasa zao na vile vile mikutano yao ambayo imekuwa ikishuhudia vurugu. Hata mkutano wa jana pia kulikuwa na vurugu katika maeneo ya Kisii wakati Fred Matiang'i alipokuwa akitawazwa kuwa msemaji wa jamii ya Abagusii. Hebu tukusikilize kile ambacho wamekizungumza na kile ambacho wanaendelea kusema kwa sasa hivi.
The ODM renegade led by Sifuna and his colleagues, what are you doing in terms of reaching out to them? Because you mentioned it yesterday.
Okay, the questions I will defer to my other colleagues to respond to if need be, but the question of naming of our flag bearer, I think the matter has been addressed several times. We are discussing among ourselves, we are building alliances, we are aligning ourselves. It is not going to be a secret affair. When that time comes, it will be known to you and to everybody because it's in the best interest of the country. So why would we want to spend our precious time of engaging with our people in Kisii here discussing about the candidate at this point in time? I think you are putting the cart before the horse. Let the horse move. Next is the question about, I wouldn't use the word renegade. I'm very cautious. I mean, I would not use the word renegade in describing people who are having an internal conversation or active fellowship within their party. But there are brothers and sisters, all of us here in this group we respect other parties, including the ODM. And you know, our leaders, our two co-conveners, the Honorable Kalonzo Musyoka and the Honorable Martha Karua, have always said that we are open for business 24/7. We work with everybody and like-minded people who want this country to advance, and we will work with all like-minded people to ensure that our country advances. The business of this group is fixing our nation. That is our business. And those who want to fix the nation are our allies, definitely, wherever they are. Thank you. Next. Asante sana. Mimi nafikiri mmetosheka na sisi. Twende barabara sasa.
Bila shaka leo hii watakuwa katika kaunti ya Nyamira wakielekea katika maeneo ya Suneka kule na kuzuru baadhi ya miji katika kaunti hiyo ya Nyamira ili kuweza kusambaza ujumbe wao wa upande wa upinzani kuhusiana na yale ambao wanahisi yanafaa kubadilika katika taifa hili na vile vile kuwauzia sera wakazi wa Abagusii kuhusiana na masuala mbalimbali ya siasa ambayo yamekuwa yakijiri humo nchini. Tuelekee Embu. Taharuki ilitanda katika makafani ya Embu Level 5 baada ya familia moja kugundua kuwa